Kea maandalizi ambayo yanaendelea kwa sasa kwa michuano ya CHUGA Cup. Nimemtafuta mwenyekiti wa mashindano hayo atuambie maandalizi yamefikia wapi, lakini pia mashindano hayo yatachezwa lini na yale mengine mengi ambayo tutazungumza kwa siku ya leo. Karibu sana mwenyekiti, kwanza kabisa kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Obedi Joseph Molel, mwenyekiti wa kamati ya mashindano mkoa wa Arusha.
Mashindano ya CHUGA Cup kwa mwaka huu 2025 tunafahamu uzinduzi ni tarehe 15 Jumamosi ya wiki hii. Pengine maandalizi kuelekea uzinduzi huo yamefikia asilimia ngapi mwenyekiti?
Hadi kufikia sasa maandalizi yako kwa zaidi ya asilimia 85. Kila kitu kimekaa vizuri na tunategemea kuwa na uzinduzi wa kishindo tofauti na wa msimu uliopita, maana sasa hivi tunasema mashindano ya CHUGA Cup ni ya msimu wa pili. Msimu uliopita tulizindua kwa kishindo, lakini msimu huu tunazindua kwa kishindo zaidi.
Na uzinduzi huu utafanyikia wapi?
Uzinduzi huu utafanyikia katika viwanja vya Fidiforce kule Morombo siku ya tarehe 15, siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 2. Vilabu vyote, wapenzi wote wa mchezo wa mpira wa miguu, wafurukuto na wakereketwa tunawakaribisha siku hiyo ili basi waweze kuona uzinduzi wa kishindo.
Na maanake uzinduzi huo ni tarehe 15 Jumamosi hii, maanake ndo mwanzo kabisa wa CHUGA Cup, au baada ya uzinduzi kuna siku zinafuata hapo, lakini pia mashindano yanaanza siku nyingine?
Baada ya uzinduzi wa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili tarehe 16 tutakuwa tena na michezo mingine katika viwanja vinne tofauti ambavyo tutaendelea navyo kwa mujibu wa ratiba yetu ambayo tunaenda kuirelease leo.
Na baadhi ya viwanja ambavyo vitatumika, lakini pia timu ambazo pia zitashiriki mashindano hayo ya CHUGA Cup ni timu ngapi?
Timu ambazo zitashiriki kwa sasa zimefika timu 34, lakini tuna viwanja ambavyo vitatumika kwa mashindano haya. Tuna zaidi ya viwanja sita ambavyo vinne vitakuwa vinatumika, lakini viwili vitakuwa vya dharura endapo pale kiwanja kimoja kitapata changamoto.
Kwa halmashauri ya jiji la Arusha au mmeangalia kata hizo 34, ni kwamba kila kata lazima iwe na timu moja. Mmeangalia halmashauri ya jiji au mmeangalia maeneo ambayo yako chini ya mbunge wa jimbo la Arusha mjini?
Kutokana na ushirikiano mzuri alionayo mdhamini wa mashindano haya, kwa maana ya kwamba wilaya ya jirani tumeweza kuwakaribisha na kualika. Tuna wilaya ya Longido tumealika timu mbili, tuna wilaya ya Arumeru, tuna wilaya ya Karatu, lakini pia wilaya ya Monduli. Zote hizo tumeweza kualika vilabu ili viweze kushiriki katika mashindano haya ya CHUGA Cup.
Umezungumzia ishu ya viwanja hapo awali kidogo, unaweza ukatuambia ni viwanja vipi au pengine utaratibu bado haujakaa sawa?
Hadi kufikia sasa viwanja ambavyo tunasema tunaenda kuvitumia, tukianza na huu wa Fidiforce ambao tayari ndio tunaenda kufanyia uzinduzi, lakini pia tuna uwanja wa Olasiti, lakini pia tuna uwanja wa AIAA ambao ni wa chuo cha uhasibu, lakini pia tuna uwanja wa Bara, tuna uwanja wa General Tyre na viwanja vingine bado tunaendelea kufuatilia ili basi patakapotokea dharura tuweze kuvitumia.
Mwaka juzi, mwaka 2023 tuliona pia mashindano haya ya CHUGA Cup yalifanyika na mwaka huu pia yanaenda kufanyika. Utofauti hasa ni upi na mmejipangaje kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora zaidi ya tulivyoona mwaka uliopita?
Tumejipanga vyema. Ukizingatia pia mdhamini wetu amekuwa ni mdhamini wa nguvu, sisi tunasema ni mdhamini wa nguvu na ambaye hajawahi tokea katika mkoa wetu wa Arusha. Kikubwa ambacho tunanufaika nacho kwa msimu huu, tumeweza kupata baadhi ya scout kutoka majirani zetu nchi ya Kenya na wengine pia tunategemea tunaweza kuwapata. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya CHUGA Cup ni fursa kwa vijana wetu kwanza kuonyesha vipaji vyao, lakini baadaye yawezekana wakapata nafasi ya kuweza kuchaguliwa au kuonekana na hao mascout ambao watatoka maeneo tofauti kuja kuangalia na baadaye wakapata timu nzuri za kwenda kucheza.
Neno lako la mwisho kwa wadau wote wa michezo, lakini pia wapenzi na wachezaji, lakini pia mashabiki wa michuano ya CHUGA Cup na wote ambaye anakutazama kwa sasa, neno lako ni lipi kwake kuelekea mashindano haya?
Neno langu kwanza ni tuje siku ya uzinduzi, tuje kwa kishindo, tuweze kujaza uwanja, tuweze kuona burudani, lakini pia tuweze kuzisapoti hizi timu zetu. Hizi timu zinatoka kwenye ngazi za kata, tuzisapoti kwa maji, usafiri na kuwapa motisha vijana wetu.
Malengo hasa ya mashindano haya kama nilivyosema ni kuibua vipaji ili wale watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu wanaoonyesha vipaji vya maana waweze kupata nafasi ya kwenda mbele. Maana scout nimesema wanatoka baadhi ya maeneo nje ya nchi, lakini wako wa ndani pia watakuwepo kutoka vilabu vikubwa vikubwa.